Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo bwana nimeamua kutembelea maeneo ya Tabata, na sababu kubwa ambayo imenileta Tabata, nilikuwa nina ombi moja kubwa sana kwa Mungu. Ombi langu ni kufanya interview na mapacha wawili, na niliwahi kusema kwenye moja ya interview zangu kuwa kama nyinyi ni mapacha and you know nyinyi ni mapacha mnaweza mkatucheki, kwa sababu natamani kufanya interview na pacha, lakini pia mimi mwenyewe I really like, jamani, napenda kupata mapacha. Pengine leo naweza nikafahamu siri kutoka kwa hao wawili hapa, labda nikajua kuna baadhi ya dawa labda unaweza kutumia ili mradi upate twins. I really like twins for sure. Na leo nimekuja, nimekutana nao, tutapiga nao story kuhusiana na maisha yao, lakini pia mbali na maisha yao ya upacha kuna kitu ambacho wao huwa wanakifanya. Najua unatamani kukifahamu ni kitu gani, utakifahamu. Tuko nao hapa. Mimi simjui Kulwa ni nani au Doto ni nani. Tutawauliza wenyewe watajielezea. How are you? Good?
I'm fine.
Are good?
Yeah, I'm good.
Ah, jamani, mzima wewe?
Mzima, niko poa.
Uko poa? Jamani, hebu niambie kwanza nani Kulwa nani Doto hapa? Msinichanganye basi. Umeona wanavyonifanyia? Nani Kulwa nani Doto? Nani? Kikweli sijui, lakini subiri ni Bashiri. Nimeambiwa ni Bashiri. Nimeambiwa ni Bashiri. Kuna ile wanafanya ana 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 do, that one. Yes, binifanya. Ana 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 do. Mbona inakujaga kwako wewe sana? Ama ni wewe ndo Kulwa?
Oh, no, no, no.
Ni huyu.
Yes.
Ah, jamani. Mbona nimekosea? Alafu wanasemaga Kulwa anakuaga mdogo, Doto anakuaga mkubwa, lakini nikitazama hapa naona huyu kaenda sana hewani.
Ah, wewe mrefu.
Alafu
Ai.
huyu ni mrefu, alafu wewe ni mfupi.
No, tuko sawa.
Mko sawa?
Yeah, lakini tukiona tumesimama hivi unaweza ukaona kamzi, yani, lakini no, yani tuko sawa.
Okay. Nani mnene sana kwenu?
Tupo sawa sasa hivi.
Mpo sawa?
Kwa sasa hivi tupo sawa.
Zamani ilikuwa nani mnene?
Tunapokezana, mimi nilikuwa mnene. Mara nyingi huyo ndo mnene.
Ala.
Kuanzia tukiwa wadogo, hata picha zetu tukiwa wadogo, yani alikuwa na mashavu. Yani mimi, yani kuanzia mdogo mimi nasinaga tu mwili. Ila huyu ndo mnene mnene.
Wale ambao mnasema mapacha, mmoja anakuwa mnene, mmoja mwembamba, mmoja mrefu, mmoja mfupi. Ule mfupi ndio Kulwa, mtu ache kutudanganya. Hawa hapa sivyo walivyo. Huyu ni mnene, huyu anakuja kuwa mwembamba, na huyu ndo mkubwa, huyu ndo mdogo. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther. Okay, kwa jina?
Naitwa Sarah.
Sarah. Esther, Sarah. Why Esther Sarah? Tulitegemea tuone yale majina ambayo yanafanania herufi za mwanzo. Kwa nini Esther, kwa nini Sarah?
Au hilo swali watu wengi wanauliza. As kwenye silabi za mwanzo nadhani mama hakuangalia sana, walibase kwenye dini kwa sababu kibiblia ina mantiki fulani inafanana. As Esther alikuwa malkia, afu Sarah alikuwa mama wa mataifa, so kwenye Bible ina matter, lakini kwenye majina ya kawaida unaweza kuona hayafanani, ndio maana tukaunganisha kwa Esther Bless au Esther Twin.
Okay. Okay. Sawa sawa. Bwana, ukitaka kuwaona kwenye mtandao wa Instagram wanatumia hilo jina ambalo umelitamka, umesema?
Esther Bless au Esther Twin.
Esther Twins ama Esther Bless. Sawa, mimi natamani kufahamu historia ya maisha yenu tangu mlipozaliwa mpaka hapa ambapo mmefikia sasa hivi. Mimi naweza nikawa nimeipata kutoka na sisi tumeshakaa tayari tumezungumza, lakini yule mtazamaji bado hajafahamu kabisa historia yenu, wenyeji wa wapi, mmezaliwa wapi, elimu yenu pia nje na huu pacha ambao sisi tunauona na zile vitu ambavyo mnatufanyia kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu gani Mungu amewabless? Nianze na Kulwa afu tufuate kwa Doto. Aya basi tuanze kwako.
Unampendelea
Tuanze kwako.
Sisi tumezaliwa Arusha, hospitali Mount Meru.
Okay.
Yes, tumekulia Ngarenaro.
Chachuga huko.
Yes, Chugare A Town. Tumezaliwa Mount Meru pale na tumeishi Ngarenaro. Tumeishi pale kwa muda mrefu kidogo, then tukahama tukahamia. Nowadays tuko Ngusero. Yeah. So si tumesoma mpaka elimu yetu ya mwisho ni kidato cha 4. Yeah. Tumesoma mpaka kidato cha 4 hivyo. Lakini mbali na upacha huu, sisi Mungu atubless, tuna vipaji, tuna kipaji cha kuimba.
Okay, tuachane na vipaji kwanza. Tuje huku kwenye kile kipindi cha utoto.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu huwa wanasema pacha ama twins Kuwalea inakuwa kuna kazi kidogo. Natumai kuna kale ka story ambapo mlikawahi kukapata kutoka kwa wazazi. I mean baba na mama. Natamani kale ka story mtugeie, mama alipitia shida gani kwenye malezi yenu. Tumeshafika na wewe mama. Usije ukaanza kulia. Last born uwaga ni wakorofi wanalia. Asije akaanza kulia. Tuje kwa huyu.
Kwa historia ya mama na baba waliotupa tuliokuwa wadogo, sisi tukiumwa tunaumwa wote.
Pamoja.
Yeah, yani ilikuwa tukiumwa mama akisema nimeanza kuumwa mimi. Yani muda mchache huo ana react na kwa hiyo alikuwa anapata shida kutupeleka hospitali tunakuwa wawili. Lakini kingine pia kama umemkwaza mmoja, mwenzie pia anakuwa umemuumiza. Kwa hiyo anakuwa tunatamani kuwa tunaishi kwa furaha sana muda mwingi. Yeah, mama ametulea kwenye maisha ya furaha, amani, tunapendana, yani azikuvaa kuanzia wadogo anatununulia sare. Kuanzia yani hawezi kufanya kitu akafanya different kwa sababu yani yenyewe ilikuwa blessed kutupata, alifurahi kutupata wawili. Kwa hiyo katulea kwa upendo sana mama.
Okay.
Tumejikuta tumekuwa kwa upendo, tunapendana mpaka leo. Ndio maana tunashangaa mbona nyinyi mpaka leo mnavaa sare, na kuna mapacha wapo wanafanya lakini hawapendi kuvaa sare, hawapendi kusuka sare, hawapendi yani kuonekana wako sawa. Lakini sisi kuanzia shule, kila mahali, kanisani tunaenda tumevaa sare, mtaani mpaka today we have tuna nguo nyingi sare kuanzia za mtoto mpaka sasa hivi.
Okay. Ulisema lakini?
Yaani sisi pia kwa jinsi ambavyo tulivyolelewa, kwa sababu tulikuwa twins. Yeah, tumelelewa na watu takribani 4.
Okay. Speaking of watu wanne, tunasema kuna baba na mama alafu tofauti.
Yaani baba tumemtoa.
Okay.
Yes. My mom, my sister, mamangu mdogo na dada wa kazi. Tulikuwa tunasumbua.
Nipe historia ya kusumbua. Najua Kulwa amegoma kuizungumzia. You see the way she react. Amegoma kuizungumzia kwa sababu alikuwa mkorofi inawezekana.
Yeah, na hata kwenye kuumwa hapo ndio ilikuwa issue kubwa sana. Unajua tukiwa mapacha wakiwa wadogo wanasumbua. At least wakifika miaka 2, 3, ile huyu anatambaa, huyu anatambaa, yani kwenye yani ilibidi tuangaliwe kwa uangalizi wa watu wengi kiasi hicho. Mama mdogo alitoka kijijini akaja mjini kwa ajili ya kutuangalia mama, na yeye dada yetu alikuwa ni mkubwa pia akawa na uangalizi mkubwa na dada wa kazi.
Okay.
Yes.
Na kwenye familia mmezaliwa watoto wangapi?
Tupo watoto 4.
Wanne, kwamba kuna dada mkubwa alafu kuna nyinyi.
Kuna kaka yetu mkubwa.
Okay.
Yes, anaanza kaka mkubwa, anafuata dada yetu mkubwa, then ndo sisi hapa.
Kwa mama alivyopata mapacha wawili akasema basi sitaki tena.
Yeah, kwa sababu sisi kwetu mapacha tuko wengi. So sisi tu, yes, mama mdogo wangu ana mapacha mara mbili, mara moja. Bibi yangu ana mapacha, shangazi zangu hivyo. Kwa hiyo sisi kwetu mapacha ni nini tunasema?
Okay. Iko ndani ya familia yani.
Yes, ni mzunguko ambao unazunguka, yani lazima.
Okay.
Ila wakubwa ni sisi, kwa wakubwa ndo sisi. Wanaotufuata wadogo wadogo.
Kwa wakubwa ndo nyinyi. Na waliofuata wote wana miaka mingapi ngapi?
Yeah, hamna wakubwa. Wanaotufuata kina Martha ana miaka 15 I think sasa hivi.
Okay. Yaani baada ya nyinyi wanaofuata hao miaka 15.
Yeah. Ndo wa mama mdogo ambao alitulea sisi na alipata bahati ya kuzaa mapacha.
Okay.
Lakini tuliwalea sisi pale kwetu pia.
Kwa hiyo nyumbani kuna mapacha wengi sana.
Sana.
Okay, ni upande wa baba ama ni upande wa mama?
Upande wa mama.
Upande wa mama. Kwa mama kwao yeye ndo ameblessiwa na mapacha.
Yes. Yeah, ni kule ndo wako wengi wengi sana, maana sisi kipindi tunazaliwa mwaka tunazaliwa sisi. Walizaliwa mapacha mara 4 kwa mwaka huo huo mmoja.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Bana, mimi natamani tupate zile stories za kishule shule kwa sababu I know mimi sikuwahi kusoma na mapacha, ila najua kuna ile tabia ya ukipigwa wewe ni lazima huyu mwamba aingilie pembeni. Ama huyu kijana akipigwa wewe ndo unatoka huko, afu wewe si ndo dada sasa. Ilikuwaje ile?
Kwa shule ilikuwa yani ukimpiga, yani mmoja tu sio, yani ukimpiga tu hata ukimgombeza akakumind, akamwambia mwenzake huku katufanyia fujo.
Okay.
Shule yake sio ndogo. Tuwe mtaani pia ilikuwa hivyo hivyo. Kwa mimi nilikuwa ndo mimi toka zamani ni mpole mpaka leo ni mpole. Sio mtu wa kuongea sana, ila ni mtu wa reaction, kwamba ukiniuzi reaction ndio itaongea.
Okay.
Yeah, so pacha yangu alikuwa akionaga naonewa, yeye anaongea sana. Yaani akiongea mkwara wake kuongelesha unaacha. Nikiona umezidi ndo naingilia sasa pale.
Okay.
Na nikiingilia mimi pale ni ngumi.
Ni ngumi. Hamna kingine.
Hamna kingine. Kwa hiyo kunaweza kama utaamua kugombezwa ukaridhika au kupigwa ukaridhika.
Kwa mlishawahi kumpiga mtu mkamchangia nyinyi wote wawili?
So ya tulipiga kabisa.
Na kesi ilishawahi?
Changia mtu tatu mpaka polisi tuli.
Nipe hii ya watu watatu. Wewe, huyu na dada aliingilia.
Yeah, but ilikuwa shule, ilikuwa kuku Dar es Salaam mtaani.
Okay.
Yeah, kuna mtu tu alizingua, alikuwa na adabu.
Okay.
So walisi alikuwa na nini? Unajua sisi tukuzoea mambo ya Uswahili. Chuga mnaga mambo ya Uswahili, si unajua? Kwa hiyo tulipokuja huku hivi alikuwa anatuonyesha Uswahili fulani, tukipita anacheka vijembe, afu mtoto mdogo form 1. Tukamkanya kwa mara tatu mara nne kwa mama yake hakutuelewa. Siku tunapita tunaongea mambo yetu kadakia. Huyu kaenda kumshika. Kwa hiyo katika kumshika siwezi kumwacha peke yake.
Ukaenda na wewe.
Kwa sababu kasha kumshika sasa nitamwachaje? Atapigwa, maana atapigana atashindwana. Nilipoingilia mimi tukamdunda. Mama yake aje tukachangia, dada changia. Tukasema yaani imeshatokea kwa sababu haikuwa dhamira. Yeah, baadaye tuliomba tukamwambia mama samahani kwa sababu haikuwa dhamira kuwapiga watu wote kutokana na tabia zao zilivyokuwa mbaya. Lakini mama alituelewa yakaisha.
Na polisi mlipopelekwa mlienda watu watatu. Wewe, dada na
Na kesi ilikuwa kwa kikubwa kwa sababu mwanae ana nidhamu, anajulikana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tulienda polisi, walitusuluhisha vizuri kwa sababu akasema okay, nyinyi mmetokea Arusha, tabia za Arusha msilete huku basi. Tukataniwa kama hivyo. Tukajirekebisha. Mjumbe mwenyewe alikuwa anatutetea sisi, yani tulikuwa tutetea mtaani, majirani. Hawa hawana shida, wadada wa watu. Kwa hiyo unajua wale ni waswa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ikaishia hivyo.
Natamani kufahamu miaka. Na miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 21.
Wewe 21, that means na wewe 21. Ama wewe una 20. Unajua inawezekana ukawa ni pacha lakini mkapishana mwezi mzima. Yaani huyu mwenzio akazaliwa, wewe bado ukawa huko tumboni unasumbua. We tuambie ukweli. Nani una miaka kweli 21 ama ni 20? Anacheka. Ana miaka 20 unawaambia.
Na miaka 21 net.
Tuambie ukweli.
Yeah.
Kamili.
Yo, wote tuna miaka 21. Sisi hatujapishana sana, tulipishana ni sio lisaa. Ni lisaa? No.
Mama aliwaambia. Mama aliwaambia.
Mimi hapa ngoja, we naongea mimi kwa sasa sikiliza. Mimi mama.
Anaongea yeye, tumsikilize. Mtoto wa mwisho ataanza kulia.
Mimi ni yani mimi ni the best one kwa sababu si unajua Mziwanda.
Yes.
Yeah, yani ni mimi nikiumwa na dekezwa miguuni nini, kwa hiyo mimi napiga story sana mama aliniambia. Yeah, aliniambia tumebishana sekundi
Sekunde ngapi?
hazikuzidi 30 kwa sababu anasema baada ya kujifungua yeye alijua tayari. Akawa yani unajua mtu ukishajifungua unatulia tu, mtoto kashaza ushaza basi. Kwa hiyo nesi ndo alikuja. Nesi alimzalisha alikuwepo pale. Akamwangalia tena akamwambia bado una mtoto mwingine yupo tumboni. Kwa hiyo alivyomshikashika kwa upande wa huku kwenye mbavu za huku kaisi kabisa, akamwambia kuna mtoto push. Kwa hiyo mama naye akafanya vile, ndo nikazaliwa mimi.
Wa mwisho. Mtu mwenye fujo zako duniani. Na inaonekana unadeka sana kwa mama.
Hapana. Sio tu kwa mama. Yaani sio kwa mama, kwa Kurwa, kwa dada yangu mpaka nikiumwa ni yaani mpaka nakogani kama the queen one, the one queen.
Ina maana hadi kwa Kurwa unakubali huyu adeke. Mmezaliwa siku moja ujue, mmepishana tu sekunde.
Tafanyaje? No way out. Tunakubaliana na hiyo hali kwa sababu kudeka ni kawaida. Akiumwa huyu.
Nipe story yake sasa.
Akiumwa.
Tumseme hapa hapa. Karibu.
Yaani mimi nikiumwa najikazaga for sure. Tukiumwa sasa tunaumwa sasa tukalingana, lakini naweza nikajikaza ila huyu kujikaza hawezi jamani.
Hajui kujikaza. Ujuagi kujikaza kumbe.
Ila babangu, sababu babangu anatupenda sana. Yaani babangu, hey, akisikia tu anaumwa anavyoambia kunywa maziwa muda wote mwanangu, anapiga simu kuu kama yuko mbali baba kazi anapiga simu muda wote, basi anajiona yeye anadeka na mama akija miguuni. Sisi kubaki na dada yangu tunamkazia kidogo.
Kwa ni lazima umkazie, ila akiwa kule nyumbani baba ni lazima yeye amdekeze.
Yeah, akiwa na baba na mama wanafanya reaction yao. Lakini sisi tukiwa na dada, wewe jikaze bwana, jikaze bwana, tunamkazia kidogo ili ya Awe strong.
Okay, sawa. Bana, tumesikia stori za kishule shule. Mimi natamani tufahamu vingi kutokea kwao kwa sababu mapacha ni watu special naweza nikasema, kutokana na kuzaliwa at the same time, kuishi yani kuwa na uwezo wa kuishi mpaka kufikia age ambayo wao wamefikia actually sio rahisi kutokana na mapacha wana changamoto kubwa sana. I remember my auntie aliwahi kuwa na mapacha, lakini badly mmoja akaenda, mmoja akabaki. Yep. Kwa ninakuwa ni ngumu sana kuona mapacha wameendelea mpaka hapa tulipo. Ndio maana tunatamani kupiga nao story, tunatamani kufahamu vingi kutoka kwao. Doto huyu naomba nimuite last born kwa sababu yeye pia ni wa mwisho kwenye familia. Last born. Tupe sasa story za mtaani baada ya kutoka Arusha kuja Dar. Ilikuwaje Dar rasmi? Mlikuja kwa ajili ya nini? Mlikuja kwa ajili ya elimu ya chuo ama mlikuja Dar kwa ajili ya kitu gani?
Da tulikuja actually kwa ajili ya kujitafuta.
Okay.
Tulikuja kutafuta maisha, tulifikia kwa dada yetu Sinza. Yes, tulikaa na dada pale kwa muda mrefu kidogo. Baada ya hapo dada naye akawa na changamoto moja mbili tatu za maisha. Kwa hiyo ikabidi sisi tuende tena kwa mama mdogo Chanika.
Okay. Tuishie hapo kwanza. Mlitoka Arusha kuja Dar kwa ajili ya kujitafuta. And mnapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mnakuwa tayari mmeshajiplan kwamba sisi tutafika sehemu fulani, tunaenda kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Mlitoka Arusha kuja Dar kwa ajili ya kufanya nini haswa? Hicho ambacho kitawasaidia nyinyi kutafuta maisha.
Kitu ambacho kilikuwa kichwani kwetu sana sana ni muziki.
Kwa mlitoka Arusha kuja Dar kwa ajili ya kuimba.
Muziki, yes, na movie, kwa sababu pia sisi tuna write stories.
Okay.
Yeah, tunaandika. Kwa hiyo tulikuwa na tumeandika kaunta yetu moja vile shuleni tulikuwa shaliandika andika sana. Yaani story hatujui hata kama kipindi hata hatujui scene, lakini tushaandika ndio hivyo episode hivyo tunaandika hivyo hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo tunaziorodhesha pale, tunajua one day yes, siku tuna fight, tunatafuta connection, tujuane na wasanii, watu wanatutafutia connection, tujuane na maproducer.
Okay.
Lakini nadhani ile hatua ya kufika Sinza kwenda Chanika ilikuwa ni hatua moja zaidi, kwa sababu Chanika ndio ilipoanza sanaa ya uigizaji.
Okay. Sawa. Chanika ndo mlipoanza rasmi sanaa ya uigizaji. Mlitoka Sinza kwa ajili ya changamoto ambazo dada zilimkuta ikapelekea kwenda Chanika. Chanika mlianza sanaa ya uigizaji, mlikuwa mnaigiza kwenye vikundi ama mlikuwa mnaigiza kwenye nini? Ama ndo pale mlipoanza sasa rasmi kuuza zile karatasi ambazo mlikuwa mmeziandika kwenye kaunta buku la shule?
Hapana, Chanika ilikuwa tulivyoishi, tulikuwa tunakaa kwa mdogo kama nilivyosema. So baada ya kuwa kwa mdogo kule walikuwa wanakuja sana kuigiza Ringo na Masantula.
Okay.
So for the first time tulikutana nao, tulikuwa tumetoka si nyumbani, I think tunaenda kwa mama mdogo barabarani. Kwa hiyo tulikutana nao njiani as wanashoot ya. Kwa hiyo baada ya kuona wanashoot, tulifurahi, yani kwa sababu ilikuwa Masantula anasini pale. Kwa hiyo tukaanza kumshangaa nini ile happy, tukafurahi. Wao wenyewe walivyoona kwamba sisi tuna react kwa kile wanachokifanya. Baada pale alikuja producer mmoja nani Masantula mwenyewe akasema okay, nyinyi, tukamwambia, tukamsalimia kwanza kwa sababu si msanii mkubwa. Hadi tukamsalimia, tunamuona muda mrefu toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo tukampa ile nini heshima yake kama hivyo, akasema okay, yani tunapenda na sisi, oh kama mnapenda sawa, karibuni. So akachukua namba zetu.
Okay.
Yeah. Baadaye akasema okay, mnakaribishwa wenyewe, mtakuja siku moja kempu, sawa. Kwa hiyo tukarudi nyumbani. Yes, tuishi tukamwambia mama mdogo, akasema okay sawa, ni hatua nzuri. Baada hapo Masantula kutafuta akasema akaturuhusu tuende kempu kwao. So tumeenda kempu ndo tukajuana na kina Ringo, kwa sababu Ringo sikuwa kuwepo, tulimuona, tukakutana na wasanii wengine ambao tuwajui, kina Jaja, kina producer Jaja, kina producer yeah, Jaja, Jojo Face, kuna Jojo Face, kuna Chumvi Nyingi. Yeah, tukutana nao wengi sana. Kwa hiyo bado ndio tukajuana na watu. Okay, so mnakaribishwa. Tulivyoona tuna opportunity ya kukaa camp kwa sababu mdogo hakuwa na tatizo, tulienda kuhamia camp, ndio tukaanzia sana hapo. Kwa watu wakaenda kushoot, as sisi tunaenda kuangalia how can you tell action, tukaanza kujua hapo. Baada hapo tukaanza kupewa scene, tukaanza kufanya vizuri kwa sababu haikuwa ngumu. Tulikuwa na nia, alafu pia tulikuwa tunajiamini na tunachokifanya. Kwa hiyo haikuwa ngumu kupata scene. Tuliigiza mara mbili mara tatu, wakafurahi wakasema kumbe nyinyi mnaweza, so mtafika mbali. Kwa hiyo baada hapo Camp ilipoisha waliondoka na sisi tukaenda kubaki kwa mdogo.
Okay. Ilishawahi kutokea wakati mko camp, sini yako wewe akachukua huyu kutokana na labda ulikuwa unaumwa ama kulikuwa kuna tatizo lolote? Ilishawahi kukotea?
Kwa camp ile ya Ringo haikuwa hiyo. Ya Kisarawe.
Okay. Hiyo ya Kisarawe mlikuwa mnashoot nini?
Pia
Ilikuwa ni filamu, ni ina tayari imeshatoka.
ilitoka YouTube.
Okay. Inaitwaje?
I forgot.
Inaitwaje? Kama na umesahau.
Mm.
Sawa. Tuendelee kwenye hili. Ilikuwaje action ya yani scene ya huyu Kulwa akaichukue Doto? Yani alikuwa na tatizo gani mpaka wewe ukachukua scene yake? And that time uliweza kuihandle scene yake kutokana na, you know, unapewa script unaisoma na script yake uliipitia ukaikalili at that time.
Yes, na pia sio tu kule Kisarawe, hata huku nani huku hapa ni Mburahati. Januari tulikuwa na camp kule. Kwa hiyo pia kuna sini mimi nilikuwa nipo kazini. Twini yupo nyumbani.
Okay.
Nilipigiwa simu na dada yangu mwandaaji wa zile movie, ananiambia mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia niko kazini. Asema kuna scene imebaki. Ile scene inatakiwa ina continued, inakuwaje? Nikamwambia mimi yani kuomba ruhusa sitaruhusiwa.
Okay.
Labda twin aje. Ah, okay, sawa. Esther yupo nyumbani? Yeah, basi fresh ita fix basi. Akapiga simu yule akaenda ka shoot.
Okay.
Yes, na Kisarawe aliumwa. Aliumwa usiku, yani aliumwa siku moja ile kule aliumwa alizidiwa sana akalazwa hadi hospitali. Alilazwa hospitali kalala naye. Kwa hiyo ile kesho yake ikabidi mimi niamke niingie kwenye kazi yake ya kufanya ile, kwa sababu alikuwa bado haja recover, kwa hiyo ikabidi mimi nishoot zile scene zake.
Okay. Na umeweza?
Yes, naweza. Kwa nini nishindwe?
Wow.
Yes, naweza.
Jamani, ulishawahi kuchanganywa? Ndio hii hapa. Sasa angalieni vizuri hizo movie. Unaweza kahisi ni huyu, kumbe ni huyu hapa. Wanachanganya watoto. Okay, tumezungumzia masuala ya movie, lakini pia tunatamani kufahamu mahusiano. Mahusiano ya Doto yakoje, mahusiano ya Kulwa yakoje? Mtu wako alishawahi kukuchanganya wewe na huyu akafika labda akawa wewe hajakukuta akamkuta huyu akahisi wewe ni huyu?
Ah, no, kwa mimi hapana, labda twin. Kuna mtu alinichanganya. Yaani nilikutana naye barabarani, akajua ni mimi, akajua ni twin. Kwa sababu mimi nikiwa yani nilishasema before kwamba nikishakuwa mimi na mahusiano lazima wewe ajue. Yeah. Kwa hiyo mimi namuonyesha huyu mtu anaitwa fulani, picha yake hii hapa. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna siku atakutana naye sehemu, mimi sijawahi kumuonyesha hata picha. Anamjua kwa jina, ikaleta shida. Kwa hiyo yule mtu kwa sababu nilishamuona kwenye picha na jina lake pia namfahamu. Nikamjibu tu maswali alikuwa ananiuliza pale, wewe umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka hivi naenda hivi. Ah, okay, so basi ukifika nyumbani ni cheki. Mimi naenda hivi mara moja nina haraka kidogo. Nikamwambia poa basi poa poa hivyo tukaishi hapo.
Okay.
Yeah.
Hajakwambia labda panda kwenye gari nikupe lift mpaka unapoenda?
No, kwa sababu yeye alikuwa pia hakuwa na gari kwa wakati ule.
Okay.
Yeah, alikuwa anatembea, alikuwa na haraka kidogo, anaenda sehemu sio kufuata kitu gani. Kwa hiyo tulikutana tu barabarani pap, njia panda.
Okay.
Nikamjibu ya maswali pale, kwa hiyo nilipofika kwa tu nikamwambia tu mcheki huyu Daniel.
Okay. Alikuwa amemtafuta mpenzi wako, sasa alikuwa amekutafuta. Kwenye mahusiano hasa mnaangalia mwanaume wa aina gani? I know mapacha wana vile vitu ambavyo vinafanania. Mnaangalia mwanaume wa aina gani?
Kimuonekano.
Kimuonekano, yani kitu ambacho kinakuvutia ukimuona mwanaume.
Awe tu smart, akiwa smart, akiwa vizuri, yani hasiwe mtu rafu, akiwa smart ni vizuri zaidi, akiwa smart unampenda, afu awe mcheshi, asiwe mtu ule.
Okay.
Kuna unajua watu wanaume ambao hata tukijua tuko wawili, anakuwa mmoja hana ukaribu naye sana. Sisi tunapenda mtu ambaye anachangamkia wote. At least hata basi mwongea na shemu, anaongea na vipi, unapiga hata stories za uongo na kweli maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah, awe tu peace, asiwe mtu wa kujisikia.
Asiwe mtu kujisikia.
Yeah, hatupendi mtu wa kujisikia sana mpaka anajikuta hata kama una hela. Uwe kawaida, tuna enjoy.
Sawa, na kwako mwanaume design gani?
Hivyo hivyo tu.
Hamna tofauti.
Yes, awe charming.
Okay.
Yeah.
Alishawahi kudate na mwanaume ambaye hakuwahi kukuchangamkia hata siku moja?
Kwa kwangu mimi.
Yes, huyu sasa alishawahi kudate na mwanaume design hiyo. Akashindwa kukuchangamkia, akashindwa kuwa karibu na wewe, akashindwa kupiga story zile za uongo na kweli ambazo twini wako amesema. Kipi kili happen?
Na mimi pia hivyo mikausho, si unajua? Kinyonge, yani unavyoongea mimi ndo ninavyojibu, yani ukiniongea oya, yani hivyo kwa ukinichangamkia mimi nachangamka. Yeah, afu pia yule mwanaume ilikuwa sijui ndio ilikuwa ni siku yake kwanza, kwa naona kupokea kupokea vizuri yale alivyoambiwa kwamba tuko twins. Amsalimie nini shemeji yako pale. Nikaona anaongea kama like, nikaona mimi hata simjibu sana, shortcut.
Kipi kili happen baada ya hapo sasa kuona huyu mwamba mbona hajamchangamkia huyu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja afu at the same time? Kili happen nini?
Huwa nakata mawasiliano. Yaani huwa tunapunguza vitu fulani.
Okay. Kwa mwamba akaachwa.
Yeah. Nakuacha kwa nini sasa, kwani sisi ni mtu mmoja, yani sisi sana mtu mmoja, sisi tofauti yetu ni ndogo sana miili. Yaani tunatofautiana, huyu ana mwili wake na mwili wake. Hii roho pia tunashare sometimes, kwa sababu huyu akiwa na huzuni mimi nakomba na feel. Ikiwa na furaha sana huyu akija na tunashare furaha wote pamoja. Mimi nikiwaza kitu naye anakiwaza. At the same time, sio mara moja wala mara mbili. Yaani nakiwaza kitu ndani sijamwambia. Anaweza kaniwahi kuniambia mimi nikamwambia, "Oh, mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo tufanye vitu." Au mimi yeye alikuwa anawaza afu mimi nikawa sijamwambia nikamwambia, ni hicho nilikuwa nakiwaza, mbona tufanye, ni idea nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashare hisia za ndani.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi hii nilikuwa sijui, ndio nimeipata sasa hivi. Mapacha wanashare mpaka hisia za ndani kwamba huyu anachokiwaza anaweza kawa ndicho kitu ambacho huyu anachokiwaza, na wakija kuweka mezani wana discuss kwa pamoja, bwana, hicho ndio nilichokuwa nakiwaza, hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Kwenye mahusiano tuzungumzie kwanza mahusiano kabla tujafika sehemu nyingine ambazo mlizisema kuhusiana na masuala ya muziki na nini. Kwenye swala zima la mahusiano, ikitokea mwanaume anataka kuwaoa, kuwaeka pamoja, kwa sababu najua hampendi kutengana, and that's why mpaka hivi leo tunavyotazama mko pamoja, mnaishi nyumba moja, mnavaa nguo zinazofanana, kila kitu chenu kiko twin, naweza nikasema kila kitu chenu kiko mapacha mapacha, yani viwili viwili. Ikitokea sasa mwanaume anatamani kuwaoa wote wawili, kuwaweka ndani kwa ajili ya kuogopa ule mtengano kati yenu, mko tayari kwenye hilo? Mbona wameanza kuguna? Hebu nifumbe macho alafu wajibu. Nafumba macho jamani, wajibu, asinionee aibu.
Hilo swali Yesu tumezoka mara nyingi sana. Kuolewa kweli na mwanaume mmoja ni no, sio kweli. Hatukubali, hatuko tayari. Yaani itategemea sana hiyo ni sababu ngapi za kutufanya tuolewe pamoja. Ila kitu tunachotamani ni kuolewa siku moja. As kila mtu awe na mwanaume wake, lakini the same day, kumbi moja, tupendeze wote hivyo.
Okay.
Yeah, pale tukiwachanganya bwana harusi na kuwa poa sana. Lakini as kuolewa na mwanaume mmoja bado.
Kwa mko tayari kuwachanganya mabwana harusi kwenye siku ya harusi yenu na si kuolewa na mume mmoja?
Yeah.
Ilishawahi kutokea mtu akatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano lakini pia akatamani kuwa na huyu kwenye mahusiano?
Yeah.
Ni kipi kilifuata baada ya hapo? Maana umewahi kuitikia haraka, natamani nisikie jibu lako. Ni kipi kilifuata?
Michambo tu.
Yaani alikuja kuwafuata akawaambia nini? Nini ambacho aliwaambia?
Yaani hakuwa na, tuseme alikuwa na aibu, yaani yeye mwenyewe alisha date na twin, kwa hiyo akataka kudate pia na mimi, afu akaniface. Kwa sababu yani sisi hatufichani kwenye mahusiano, hicho kitu tunakikwepa sana kushare.
Okay.
Tunakwepa kushare mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo hatupendi kabisa hicho kitu kitokee hata siku moja. Kwa hiyo nini ilipotokea yule kijana akajifanya bangi zimezidi kidogo. Yes, nilimshughulikia. Mimi sijui sababu, yani ipasavyo, yani nilimshughulikia kwa maneno safi kabisa. Nikamsuuza na nafsi basi.
Akaacha kukutafuta.
Yeah, tena tulishughulikia hiyo kazi, ilikuwa ni watu watatu. Mimi tu na dada yetu.
Wewe na dada mkubwa. Dada mkubwa naye aliingia kwenye hiyo mambo.
Tulimpa dada yetu. Yes, kwa sababu huwezi, yaani wote wewe yaani utembee na dada mtu, utembee na mdogo mtu, utembee na twins, ute yaani inakuwaje? Inakuwaje yani kwamba yaani wewe unaona, yaani unaona uko sawa, iko sawa. Ndio maana sisi hatuwezi kushare mwanamke kwa sababu pia dini yetu hairuhusu. Sisi ni Wakristo. Yes, yaani mimi ninachokikia Kila siku ni maombi yangu tupate siku sisi harusi ya pamoja, kila mtu na mume wake, tukaolewa siku moja, kila mtu akaenda kwenye nini tunasema kwenye ndoa yake, kwenye himaya yake.
Ndoa yake. Okay.
Yes, lakini ikawa ni siku moja, kisu mwanaume mmoja.
Lakini
Yes, kwanza sisi Wakristo, haya mwanaume anapenda hizo mambo ni Waislamu sana. Wanapenda wana ishatokea mara nyingi mwanaume, mimi nataka niwaoe wote, yani anaongea kama simple, kama yani kama yuko sokoni anachukua vitunguu. Nataka wote.
yaani ilishatokea anakwambia hivyo.
Yeah, yani sio mara moja, yani mwanaume hata kuna comment moja Instagram mtu alicomment, nataka niwaoe mapacha. Unataka wewe ni nani? Unataka takaje? Yani kitu ambacho Hapana.
Na ile video yenu ambayo ina trend, mnajibu kwamba akijitokeza mwanaume mmoja mnambatua kama yes, mnaruka naye.
Kuruka naye as kwenye kudate. Yeah, kwenye kudate kwamba ile nimetongozwa mimi, pacha namjua shemeji yake. Afu anatuchanganya, hatujui.
Yeah, ilishatokea pia.
Tunashishitukia, kwa hiyo yani sisi ndio tunamchanganya yeye, hatujua mwenyewe, lakini kitandani ndio ile hatushirikiani. Lakini mambo mengine as outing, sio kula, sio nini fresh. Lakini
Ilikuwaje hiyo?
Ya Arusha ilikuwa ni mwanaume.
Unajua huyu ni mwongeaji? Anakuzidi sana Maxi.
no.
Tuendelee. Ya Arusha ilikuwa?
Hiyo si story yangu.
Tuende sasa kwenye story yako. Hii ni story ya twin, hii ni story ya last born.
Yani haina nini hivyo, alikuwa mwanaume aliniapproach mimi.
Basi last born twende tu, usianze kujielezea sana.
Aliniapproach mimi. Alivyo approach mimi kwa sababu pia chini ilikuwa kipindi kile siku I think kama sikumwambiaga ile kitu. Kwa hiyo yule mwanaume alivyo approach mimi ana duka.
Okay.
Ni mangi. Kwa hiyo tuka mimi nikienda mimi kama mimi, yani kwanza nikienda moja moja ndo haelewi kabisa. Yaani mimi hapa dukani nikisema nataka 145 natolewa naondoka. Chini yake akitaka kitu pale kwa sababu alishaomba namba yangu, aliomba namba ya huyu. Lakini yeye kwa akili zake yeye hajawahi kujua kama sisi tuko mapacha. Yeye anajua ni mtu mmoja. Lakini ashanga kicheti na huyu, akicheti na mimi, mimi sikuwa na kwenye kucheti sana hatukuwa sijabezi sana kipindi hicho ninasoma, tunasoma. Kwa hiyo wote tukitoka shule saa 11, 12 kufua vyombo, kuchota maji, tutashika simu. Ya, kwa hiyo tukikutana pale dukani, ah, mbona leo unahitaji 145. Nikitolewa pale naondoka, imeisha hiyo. Siku alikuja kujua ni moja, na yule mwanamume pia hatukuwahi kudate yani kitandani. Yes. Kwa hiyo siku alikuja kujua ni moja, tulienda pamoja dukani. Mimi na twin. Tumefika pale. Kauza kwa samani. Na ni nani na chatigi naye? Kwanza alishindwa kuuliza ni nani na mahusiano naye. Pacha kamwangalia na mimi nikamwangalia. Kwa sababu tuna chat naye. Tukamwangalia, tunakamwambia unaulizaje swali kama hilo? Wewe hujui una chatigi naye vipi? Hapana, mimi na yani mimi na chatigi. Pacha akasema okay. Alipomjibu tu akasema ah okay, ni wewe ah? Akamwambia ya. Kama na chatigi na wewe mbona mimi namtaka huyu?
Kwamba ni wewe.
Mimi namtaka huyu, wewe chat na huyu. Tulicheka sana, tulicheka sana. Mimi namtakaga huyu jamani, mimi nachati na yule. Nikamwambia pole sana. Yaani kwa sababu umeshalijua hilo. Yaani hapa ndio imeishia hapa. Yaani mahusiano yaliishia pale. Kabaki washikaji tu hivyo.
Na mlikula sana vya dukani.
Dukani kwa mangi ukienda pale unachokiona unachukua mama. Ukitaka kile ni kile pale. Na vile ni mwanafunzi bado yani ukienda shuleni shoga yangu unataka uonekane. Yeah. Nataka kile pale nitolee zile juisi zile za 3,000 zile kubwa zile za boxi.
Zile kubwa zile za boksi za embe.
Naweka kwenye begi. Kifika shuleni we. Mimi sino mimi bana kifika saa 4 ile kengele ya saa 4.
Wewe ndo bosi. Ilibidi akuulize unatoa wapi au alikuwaga akuulize?
Ah, sasa shule ya sekondari tulisoma tofauti.
Okay.
Tuna separate barabarani.
Okay.
Huyu anaenda kulia, huyu anaenda kushoto. Tunakutana baada ya kutoka shule. Tunakutania nyumbani kwa sababu kipindi kile shuleni si hawezi kuwa na mawasiliano. Tofauti na sasa hivi hata kama ni kazi, nikitokea kazini naweza nikasubiria sehemu tukarudi wote nyumbani.
Kwa sasa hivi hauwezi kurudi peke yako, lazima umsubiri.
Na mara moja moja tunatembea wote, ila mara nyingi kwenye kutoka ndo tunatoka wote.
Lazima asubuhi mpaka makonda wana wewe akikuta mwenyewe, wewe mbona uko peke yako, yuko wapi pacha yako? Hivyo.
Umewazoea tayari.
Yeah, washazoea tuko wawili every time.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala zima la muziki ambalo mmelizo.
Kwa mara ya kwanza mlivyoanza kutengana, unajua utotoni mlikuwa mko pamoja. Umezungumza kwamba shule mmesoma shule mbili tofauti.
Yes.
Kwa mara ya kwanza mlivyotenganishwa shule, huyu anaenda shuleni huku, mwingine anaenda huku.
Yes.
Ilikuwaje kwa mara ya kwanza?
Iliniathiri mimi sana.
How?
Nilikuwa hadi nilionaga kama shule sio maana kwa sababu nilichukia hadi shule. Nilikuwa sioni shule kama ina maana kwamba naenda tofauti na twin wangu, yeye anaenda huku mimi naenda huku. So nilikuwa naenda kwa kuforce tu, nenda mwanangu kasome, nenda tu. Utamaliza si miaka mingapi tu imebaki. Kwa hiyo unajikaza naenda, lakini mimi kazi shule nilikuwa sina rafiki kabisa. Mimi watu walikuwa wananipenda kutokana nilikuwa sio mtu wa kuongea, mtu wa nini. As company wananipenda hivyo, lakini sikuwa sina shost kwa sababu ya kutokuwa karibu na pacha yangu. Mimi rafiki yangu kubwa alikuwa pacha yangu. Nikirudi nyumbani rafiki yangu pacha yangu. Hivyo.
Haukuwahi kutamani kuhamishwa shule, labda kutolewa kwenye ile shule kurudi?
Tulitamani ila daddy alikataa kutokana na alitamani tuzoee mazingira kutokana na changamoto za maisha. Akasema ili mzoee, mjifunze at least hata kama ikitokea huko mbele mimi sipo mwanangu, muwe mmeimarika, yani muwe mnaweza kustahimili huyu akiwa huku huyu akiwa huku. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini as tumemaliza tulienjoy kwamba tulifurahi kuwa pamoja, lakini iliniathiri sana sana sana. So kidogo.
Okay.
Ilikuchukua muda gani kurudi kwenye hali ya kawaida?
Miaka yote mpaka tulipomaliza shule.
Okay.
Ya, mpaka nilipomaliza shule ndo hali yangu ya happy ilirudi, maana nilikuwa sina happy, sikuwa na mtu. Hata yeye alikuwa anaenda shule ila pacha yangu si mcharuko, kwa hiyo ucharuko wake ulikuwa unamsaidia. Ila kwangu mimi nilikuwa as not happy, sina furaha sana, yani sio mtu wa mcheshi. Hata waliosoma na mimi wenzangu wanajua hilo.
Ni tabia gani ya pacha yako ambayo inakukera lakini unamvumilia, unaona acha nivumilie?
Mrupukaji, mwongeaji. Hey. Anaweza tu kaongea kitu kikakukera, chapo yani kikakukera basi, afu ukimwambia yeye ajali, anachukulia easy kwa sababu anaona kawaida, anaongea sana.
Nawe ni tabia gani?
Tabia ya kuongea naye afu yeye anakuwa ni kama arespond. Yani mimi kwa mfano niongee kitu yani afu yani kama mtu hayupo vile namuuliza kitu labda inabidi aongee sasa yeye, kwa sababu sio muongeaji sana na yani anachukua like sasa nasema unaongea naye kwa nini asihivyo? Kwa hiyo mimi napenda nikiongea tuongee ni lote tupige ni. Hata mimi marafiki zangu wengi wanashazoea mimi ni mcheshi. Yaani siku nikikaa kimya tu, wewe mbona umenuna? Umenuna nini? Unaumwa? Hii yani hivyo. Kwa mimi ni muongeaji.
Okay.
Yes, lakini pia katika hiyo swala la shule ilikuja kutokea tena kwa mwalimu kutuchanganya. Mwalimu alikuwa anafundisha shuleni kwao, akahamishwa shuleni kwetu.
Okay. Ikawaje hiyo?
Alafu pia twins kule alikuwa ni mwandishi wa ubaoni na mimi huku pia nilikuwa mwandishi wa ubaoni.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu alipotoka Ngarenaro kuja Felix Mrema, yani alikuwa kutana na mimi ananichangamkia akijua ni yule. Kwa hiyo umeamua kunifuata na mimi huku. Mimi simjui.
Okay.
Nimekufuataje? Yaani nimemfuatafuata nikiwa namuuliza twin. Hivi na huyu mwalimu inakuwaje? Mwisho wa siku sasa hataki kuamini kwamba tuko twins, unajua? Yaani hataki kuamini, ananiambia hapana, hapana, hamwezi kuwa twin. Kule alikuwa anafundisha history. Alikuwa anafundisha somo gani? Geography. Afu akaja anafundisha history. Kwa mimi akinipa notes naandika, lakini anatuchanganya. Akasema mpaka siku nione mko wawili. Huyu katoka shuleni kwao na mimi nimetoka shuleni kwetu ndo nitaamini. Ilikuja kutokea kwenye graduation sasa ndo watu walijua tuko mapacha hadi mwalimu mkuu yani ile siku, kwa sababu lakini mwalimu mkuu alikuwa ashatukutana sisi kwenye event mbalimbali. Tulikuwa tunasali kanisa moja, kwa hiyo alishatuona sana kanisani tukiimba praise, alikuwa anatuona. Kwa hiyo ile pacha anaingia getini amevaa nguo za kawaida. Mimi nilikuwa nimevaa uniform, sina graduate siku yangu ya Jumamosi. Niko mbele, yeye anaingia getini kavaa nguo za kawaida. Kila mwalimu alimuita, "Wewe kwani umevaa, kwani hujavaa nguo za hujavaa graduate, hujafanya nini?" Pacha anacheka. Ehe, hivyo yani kwa hiyo hawezi kujibu, yani maswali yalikuwa mengi. Mwisho wa siku pale sasa baada ya kwenye kupiga picha kila sana walimu hivyo, ase, kwani hamjasomaga shule moja? Kwani hamjaja kusoma wote hivyo yani? Na mwalimu mkuu pia alikuwa anapenda sana, ananiambia kwani pacha yako asije hapa tukasoma wote.
Okay.
Yes.
Mwalimu alishawahi kumuitaga baba kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na swala la mmoja kuhamishwa kutolewa kule kuletwa huko?
Mwalimu mkuu alikuwa anahitaji hilo swala, lakini sisi kwa sababu tulikuwa baba alishakataa tu kumwambia. Mwalimu mkuu alishasema tumuite mzazi mmoja aongee naye. Swala la uhamisho, yule pacha anifuate mimi, lakini dadi alikataa kata kata, akasema no. Na sisi tukawa tuwezi kumfikishia ile ujumbe wa mwalimu. Mpaka tunamaliza form 4 ikawa hivyo.
Okay. Sawa sawa. Tuzungumzie wanafunzi.
Kwa wanafunzi ilikuwa changamoto kwa sababu yani ndio ilikuwa kitu inanikera. Yeah. Yaani mkutana kwa sababu mkutano imetoka Ngarenaro.
Ilikuwaje?
So mtoka shule Flex mlima huko minjiano huko wengi mkuta huko wanakutana na mimi. Sara wanishughulikia. Wewe mbona uko huko mabasha nguo? Siwajui, sijui kuwaona. Kwa hiyo inabidi tu basi hapi narudi nyumbani. Nimekutana na watu aina 1 2 3. Kwa hiyo nakwambia, oh, huyo ni fulani, ni fulani, huyo ni fulani. Hey, hao nawajua. Basi nacheka, maisha yanaendelea. Nakutana na watu wa Ngarenaro. Kama shule wanamshangaa kwa sababu nilikuwa tukana na ukaribu wetu, sikuwa tunapendana, hata wanapenda. Unajua ukiwa mapacha kuna si nikwambieje, kuna upendo fulani hivi automatic unatokea. Yaani ukikutana sisi unatupenda ghafla. So ile walimu walikuwa wanatupenda, mimi nilikuwa napenda Ngarenaro walimu wangu, nilikuwa napenda walimu hadi mwalimu mkuu ananijua walimu wengi. Na hiyo shule kwa hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa sasa tu shida ukikutana na wanafunzi wanashangaa, amehama shule au ni nini? Na ukutana na hadi na walimu. Nyie unakutana nao wanamshangaa na mimi nashinda sasa nacheka tu na bidi nifanyaje? Kwa hiyo bidii ilikuwa imetutesa miaka yote mpaka tumaliza shule.
Okay.
Ya ndio ilikuwa changamoto kubwa wanafunzi na walimu.
Mnajishughulisha na nini kwa hii nyakati sasa hivi kabla tujahamia kwenye kitu kingine ambacho mlisema kuwa mnakifanya?
Sisi tunapiga picha kama hizi za nguo sare. Then tulikuwa tuna post, kuna mtu ambaye alikuwa ana connect naye, anachukua anatulipa sisi hela. Then tunapiga picha, yeye anaziposti huko, anapata hela na yeye. Kwa hiyo ndio hicho tuko tunafanya cha maana. Na kingine tunauza duka la TV, tuko Mlimani City pale. As TV, sabufa, kuna msimu pale, kuna makava, kuna vitu vingi dukani kwetu. Kwa karibuni sana.
Ni duka lenu.
Wote mnafanya kazi moja.
Na sio la kwetu, la kaka yangu, yeye kaka yetu, yani kaka yetu was friend, lakini ni mkubwa kwetu, kwa amekuwa kama kaka.
Okay.
Yeah.
Mnafanya kazi sehemu moja.
Yani yes, tulianza pamoja, lakini kwa sababu bosi akaona kuna uhitaji wa kuongeza sehemu, kwa hiyo akaendelea tu, mimi nikasubiri ile sehemu. I hope mpaka this week iishe nitaendelea kwenda pale.
Ila mtakuwa wote Mlimani City.
Yes, tutakuwa wote Mlimani City, kwa hiyo ukitaka kutuona utatukuta pale dukani. Karibuni wateja jamani, TV nzuri zenye quality.
Sawa bwana, sio TV tu jamani, lakini mkumbuke hawa pia wanajishughulisha na masuala ya sanaa kwa ujumla, wanafanya uigizaji. Lakini pia kuna hili swala la kuimba. Na natamani kwanza nisikie sauti. Sijui niwaachie maiki alafu tuendelee na maswali ama tuanze na maswali alafu mwishoni niwaachie maiki.
Dakika moja. Dakika moja. Rudishe mlango.
Okay.
Kwenye swala zima la maswala ya hawa vijana bwana mapacha hawa wana swala la kuimba, yani wana kipaji ambacho wamebarikiwa na Mungu. Mimi nilikuwa natamani kufahamu ni kitu gani ambacho mnajishughulisha nacho, mziki wa aina gani? Mziki uko sehemu nyingi, kuna bongo flava, kuna hip hop, kuna injili, kuna taarabu, kuna mduara, kuna nyimbo za aina nyingi. Ni mnajishughulisha na nyimbo gani?
Gospel, tunapenda kuimba gospel.
Na mlishawahi kuimba mkarekodi?
Yeah, yani kanisani ndio famous. Tunaimba sana kanisani, ndo sisi ndo leader, yani tulikuwa tunaimba yani ndo kama praise team. So tunarekodi, tunaishenga studio mara kibao, kuna nyimbo ambazo tumeshaandika zile za vikundi ziko kule na zingine ambazo tumewrite wenyewe zipo za kwetu ambazo tumeziandika wenyewe. So pia tunaandika nyimbo na movie. As ni vipaji ambavyo Mungu ametujalia.
Sasa kwenye hizo nyimbo ulishawahi kuandika wewe moja? Ama nyimbo zote anaandika Kurwa?
Yani tuko sawa. Yes, kila mtu ana nyimbo. Ziko nyimbo nyingi sana, kila mtu ana nyimbo. Akiingia hapa na kila nyimbo mwenzetu, yani nikishaandika lazima na pia mwenzangu aifahamu kuimba.
Okay.
Yes, ajaribu kwa sababu ikitokea tunataka kuchoose any nyimbo yoyote labda tunaangalia kati ya ile ile nyimbo, tuimbe hii bwana hivi tunaimba.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Mlishawahi kujaribu nyimbo za tofauti na hii ya gospel, hizi gospel ambazo mnazifanya?
Hapana, no, hatujawahi.
Kwa nini?
Hatujawa nyimbo za aina gani?
Yaani kuimba Bongo Flava, let's say. Kuimba.
Bongo tunaimba hizi za kufuatisha, yani labda let's say za kuimba, yani nyimbo labda ya Nandy nikaimba, lakini sio kwamba nimeandika, sijai kuandika kwanza nyimbo ya Bongo Flava.
Okay. Okay, lakini kwenye masuala ya kuimba mnaweza kufuatisha nyimbo ya msanii fulani mkaifanya.
Yeah, yoyote yule.
Sawa. Mimi natamani kujua ni msanii gani wa kike ambaye mnamkubali wa Bongo Flava kabla hatujaingia kwenye hizo gospel ambazo mnazifanya, kwa sababu waimbaji wa injili wako wengi. Na natamani pia niwafahamu ni msanii gani ambaye anawa inspire sana.
Ya kwanza naweza
Tuanze kwenye Bongo Flava mmoja.
hapo nipa challenge Ruby.
Why Ruby?
The vocal, ana sauti nzuri sana. They have punching, anafanya vizuri. Yani katika wasanii wa Bongo, yani kumfikia bado.
Hakuna.
Wanamkaribia kina Bichamings, kina Sarafina wanamsogea, lakini yeye ni the best, anafanya vizuri sana. So, yeah, sana.
Shout out kwa Ruby. Okay. Last born ni nani?
Kwa wapi?
Kwa Bongo Flava.
Tuna yani tunajipenda ni kimoja.
Ni kimoja. Kwamba nikiacha mic hapa tuimbe ngoma ya Ruby inaenda.
Yeah, kuna mmoja tulifanyaga, tuliimbaga Easter, tulipost.
Okay. Sawa. Tuweke pembeni kwenye industry, kwenye hii gospel injili kwa ujumla. Ni msanii gani ambaye amewa inspire? Ni msanii gani ambaye anawafanya muendelee kutamani kuifanya gospel?
Kwa gospel,
Unafikiria sana?
nafikiria kidogo, wako wengi. Unajua wasanii wengi wa gospel wengi afu wanaimba pia vizuri, nyimbo nzuri, yani nyimbo za, si unajua nyimbo za Mungu. Yeah. Kwa hiyo wa kike, no man.
Wa kike tunamtaka.
Okay, wa kike. Haya, Dabela Kombo.
Bella Kombo. Na wewe ni Bella Kombo.
Huyo huyo.
Okay, sawa. Mimi nataka niache mic hapa, alafu nipate moja ya Bella Kombo, alafu nipate moja ya Ruby, kwa sababu you said ni watu ambao wanawa inspire, ni watu ambao mnawapenda na ni watu ambao mnawafuatilia. Yani dakika 3 tu ya Bella Kombo, dakika 3 ya Ruby. Sawa. Mic hapa. Mimi nataka niinuke kwa ajili yenu. Nawapisha jamani, kwa sababu mimi siko kwenye hicho kipaji cha kuimba kiukweli. Nipo tu duniani hapa.
Nivo.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, laana ninaufa, kuna mwenzangu nyumba imemdondokea. Mimi najua sina thamani kwako, utanikumbuka, nishatenda wema, mie kwenda zangu utanikumbuka. Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu huyo Baba, najua atalipiza. Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza. Amka, amka, jivike nguvu, Yesu ni mtumishi wangu, nimekuita kwa jina lako, utimize kusudi langu, kuwafungua waliofungwa, oh, na mateka uhuru wao, ndiyo Bwana nitaenda.
Yo, umewasikia kidogo wakiperform ngoma ya Ruby, lakini pia gospel kutoka kwa mwanadada Bella Kombo.
Bella Kombo.
As you heard, wana sauti fulani hivi amazing, na natamani siku moja niwasikie nyimbo ambazo wameziandika kwa mkono wao. Natamani hicho kitu. Lakini pia usisahau hawa vijana wawili ama hawa matwins ambao nimesit now here, wanapatikana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, wanapatikana Instagram, wanapatikana Twitter, lakini pia Facebook mnapatikana.
TikTok.
Yes, na TikTok. Unaweza ukacheki kupitia Facebook?
On Facebook kwa nao hatupo available. Yes, tunatumia sana IG na TikTok.
Okay. Twende IG.
On Instagram tunatumia Esa Twins.
Okay.
Esa Twins. Yes.
Instagram peke yake. TikTok.
Esa Twins hiyo hiyo pia.
Hiyo hiyo.
Yeah.
Na Twitter? Na Twitter?
No, bado.
Bado hamjajiandaa.
Yeah.
Hamjajipanga kwa wakati kuna ndio kuna masuala ya biashara na kila kitu.
Ni swala la muda tu pia kwa sababu tuko tunaingia mambo mengine sawa. Nilifungua lakini haijawa nini kwa sababu huwa tunashare mitandao ya kijamii na Instagram tunashare, tunakuja Instagram tunashare, TikTok tunashare. Kwa hiyo bado hiyo Twitter, kwa sababu Twitter mimi nilifungua peke yangu, nilikuwa na shida ya kumpigia kura chama. Yes.
Okay, jamani, mimi naitwa Leina, nilikuwa na Esther Twins ambao nilikuwa nao siku hii leo na nimepiga na story kuhusiana na maisha yao kwa ujumla, lakini pia maisha ya mapacha kwa ujumla. We heard kila kitu kutoka kwao, lakini pia tunatumai tutakuwa tumejifunza kitu. How can you raise twins? Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.
Bye bye guys.